Maombi yako yakwamishe wachawi mpaka wabadilishe jina la kukuita. Sasa ukiitwa usikasirike, kwa sababu hilo nalo huwa ni shambulio, kwa sababu utakaposikia unaitwa mchawi, ukikasirika umeingia kwenye mtego. Adui akishindwa huwa anageuza vita yako kwenye maneno, ili ukisikia umeitwa jina fulani, umesema ndani yako, kama reaction mbaya, haleluya, inaweza ikakuangusha. Achana nao waongee. Usisahau nina kazi ya kushughulikia wachawi na mapepo. Nina kazi hiyo, kwa sababu makundi hayo mawili ndio yanayotesa watu duniani. Sema kukamata mapepo, sema kukamata mapepo, sema kukamata wachawi ili ufanikiwe. Kama hujaweza kukamata wachawi, hautafanikiwa. Kama hujaweza kukamata mapepo, hautafanikiwa. Lazima uyakamate. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo wana kazi yake, waiharibuo mizabibu. Ndo kazi ya wachawi, kuharibu, kuharibu. Wanaharibu biashara, wanaharibu watoto, wanaharibu akili, wanaharibu, ndo kazi yao. Wimbo Ulio Bora sura ya 2. Sio kukemea, hapa ni kukamata. Hapa ni kukamata. Hawa huwa wanazuia hata mikutano. Lazima iwepo timu ya kuwakamata wachawi wa lile eneo, kukamata hirizi, kukamata tutyokatoa, kukamata kila aina ya uchawi unaopaleti kwenye eneo hilo. Na ninakufundisha kuanzia leo, hata wale wapangaji, ukiingia kwenye nyumba yoyote ya kupanga, hakikisha unakamata biashara. Kuna mwingine aliweka biashara ikafa, sio kwa sababu hana akili, kuna uchawi unaofanya kazi pale, ila hajaukamata. Unaponunua kiwanja lazima ukamate hiyo ardhi, lazima ukamate hiyo anga, lazima ukamate ule udongo, kwa sababu kuna maagano kwenye udongo ule. Na ukioa mke lazima umkamate. Kwa sababu huwezi ukawa umeoa na mapepo na wanamwangalia. Na ukiolewa pia lazima ukamate huyo mume, kwa sababu anaweza akakamatwa kule. Tena limama likahaba linajivuna, nimemkamata, ninamwambia leta sukari, analeta kilo 2 wakati ameomba kilo 1. Ila kwako hamna, hata ungesemaje, kwa sababu alishakamatwa. Mwanadamu anaweza akakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nina kazi ya kukufundisha leo, na lazima tuingie kwenye vitendo leo. Kuna mbweha lazima wakamatwe, kuna wachawi lazima wakamatwe, kuna ardhi lazima ikamatwe, kuna udongo lazima ukamatwe kwenye mikono yako. Nataka niongee kidogo afu naingia kwenye kazi.
Wachawi, kukamata mizimu, kukamata mapepo ni neno pana sana, kwa sababu eneo hilo ndilo limekamata watu wengi. Wengine wamekamatwa akili, wengine wamekamatwa kwa ulevi, wengine wamekamatwa kwa ukahaba. Ila watu ungemwambiaje ikiwa alishakamatwa kwa namna hiyo? Wangapi mnapenda kula kwenye hoteli fulani humo ndani? Unawezekana umekamatwa, unakamatwa kama mteja. Bwana asifiwe. Unakamatwa kama nani? Mteja. Unakamatwa kichawi. Sasa nataka ujue hilo, na uwe na nguvu za kutokukamatwa. Wewe unaamua wewe unaenda kula au unaenda kwa maamuzi yako, sio kwa kukamatwa. Kuna makahaba wa kiume na wa kike wanaokuwa na maagano ya kukamata watu kila anapotembea. Mkikuta sema kwa jina la Yesu, leo ni siku ya kukamata. Leo ni siku ya kukamata kila kilicho kinyume na maisha yako. Na kama umekamatwa, leo ni siku ya kuachiliwa.
Amina.
Kuna watu wanakamatwa na roho za madeni, madeni yanapishana hivi kwa sababu amekamatwa kwa shida. Wengine wamekamatwa kwa magonjwa, wengine wamekamatwa kwa ndoto. Yaani kila saa 8 lazima aote anazini, haiwezi kupitisha huo muda. Huko ni kukamatwa. Wengine wamekamatwa majira yao, hana mimba wala babu yake na mimba, ila siku zake hazipo. Vurugu zote, hakuna manifestation yoyote kwa yule mtu ambaye nataka nikwambie habari zake. Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba katikati ya mkutano huu kuna binti alishaacha kuona siku zake na hajaolewa. Kwa sababu ya huduma hii ya unabii, kuna vitu huwa vinafunuliwa katikati ya operation. Ndio ikabidi kusema neno hilo, nikawa kama nimetibua maji. Akaja kimbia mbele, nikampa yale maji ya urejesho kunywa. Maji ya nini? Ya urejesho. Kuanzia hapo tumbo likawa sio tumbo, ndo wakainuka sasa waliomshikilia. Sasa huyu ni mke wetu huyu. Kwa nini huwa mnamuona hana watoto, lakini ana watoto kwetu? Tena ninakajara liyebadilisha la muonekano. Binti wa Kijaluo.